Yaani watu wakitoka ndani wanapenda kukanyaga viatu vya wenzao, yaani hata sio wastaarabu. Yaani nyumba za kupanga bwana, tutajenga nyumba zetu bwana. Watu wana makusudi kama nini? Mtoto naye toka nilivyomtuma dukani. Ah, jirani.
Naam jirani, habari?
Safi kwema?
Ah, kwema kabisa.
Sijakuona.
Tupo bwana jirani.
Hebu njoo kwanza tuongee kidogo.
Wewe tena.
Ah, hatujapiga stori siku ya tatu na hata sio kawaida yako.
Ya, ni kweli, ni kweli kabisa.
Eh? Upo?
Nipo, habari ya?
Safi za kwako.
Ah, Mungu mwema.
Mbona umenoga, unaenda wapi?
Anaelekea kazini, si unajua tena.
We, na kazi umepata?
Ndiyo.
Umetoka na upepo wako kutoka Mbeya.
Ah, shaanza.
Ah, ah, kweli nakwambia kuna watu wamezaliwa hapa, wamekulia hapa, wamesoma, wamemaliza mpaka leo hawana kazi.
Eh, mm. Ah, sasa masuala ya kazi ni masuala ya Mungu.
Ah, ah, pia shukuru, shukuru na walokuleta kutoka Mbeya, hawana roho mbaya.
Eti.
Unafikiri hawa hawana roho mbaya?
Eh.
Wangekuwa wana roho mbaya, ina maana wewe usingekuja hapa Dar es Salaam, usingeiona, usingenijua mimi jirani yako tunaopiga stori wote. Kwanza mimi mwenyewe nimeshangaa leo siku ya tatu huyu jirani yangu sijamuona kwema, nikasema "Ah, sijui anauma", lakini nikasema hapa leo nilikuwa nasubiri nisingekuona nikikuja huko huko, maana hata hapa nilikuwa namsubiri Kevo apite nimuulize huyu ndugu yako yupo?
Eh. Mm. Mimi nipo bwana, ni masuala ya kazi tu kidogo, nimepata kazi hapo mbele.
Eh. Jamani, na wewe ushaanza kuwa busy.
Mm. Kwani sifanani kuwa bize?
Da, haiongopi. Unafikiri Dar es Salaam haiongopi.
Eh. Mm.
Kwanza umependeza leo kusema ukweli, na hata nywele umecha sikucheki, mimi nakusifia, sema mimi nafurahia kijana kujitambua kama wewe, umepata akili ya kusema mimi nifanye kazi nisikae tu, japo chakula cha bure kipo.
Nashukuru. Mm.
Wengine wanakaa wanakula bure.
Sasa mimi wa kiume bwana ZAMA, siwezi nikasubiri chakula cha kiume, lazima na mimi mwenyewe niamke nipambane.
Ehe. Kwani hao ninaokuambia wanasubiri chakula cha bure ni wanawake, si wanaume hivyo hivyo?
Ah, akili zimetofautiana, yaani kila mtu ana akili yake, ana malengo yake.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Eh,
Kwa hiyo sasa mule kwa kina Kevo, we ndugu yako nani mule kabisa kabisa yani?
mm. Na mimi kabisa kabisa,
Mm.
mi Kevo ni shemeji yangu, kakake Kevo ndo kamuoa dadangu.
Kwa hiyo mkuja kwa shemeji yako.
Mm.
Ah,
So kwamba nimekuja moja kwa moja no, yani najitafuta kidogo, nadhani muda mfupi tu nitakuwa nimetoka hapo.
sema kweli kweli, wewe mwanaume hutaki kukaa kwa shemeji, japo ndo umefika, japo ndo umepokelewa, lakini hutaki unyonge.
Mm. Shemeji tena dada kaolewa hapo, dada akitoka si ndaolewa mimi tena hapo.
Wewe umejiongeza mapema, umejiongeza mapema, maanake mwisho wa siku inakuwa dharau.
Eti yani kweli, ni kweli kabisa,
Unajua watoto wa kiume watu wanabadilika. Siku dada yako atapigwa makofi, utavumilia?
hizi zinakuwa dharau.
Huwezi kuvumilia na utaingilia, mkiingilia wote Mbeya kama nawaona na mabegi.
Mm. Hiyo haiwezi ikatokea hata siku moja bwana.
Ah, ah, sema ni vizuri kwa sababu ushapata kazi, unafanya, unaenda kazini.
Mm.
Kwa hiyo sasa unachotakiwa kufanya ni ufanye kazi kwa malengo, usifanye kazi ili mradi. Usianze na wewe kuwa unafanya kazi, unaanza sasa kupendeza, unaanza sasa kubadilika. Kwanza kuna videmu hapa mtaani inachuna, kwanza vitoto vizuri, vitoto vya 2000.
Ni kweli naviona, lakini sio mambo yangu.
Ah, ah, kuwa makini wewe mwanaume bwana, unatakiwa uwe makini. Vinachuna kwanza, vimapepe havijatulia. Wewe umesema unataka demu, unataka kuoa huko huko kwenu, kama umepata mpole mstaarabu, lakini kama ukibahatika, lakini kwa hapa
Mm. Yeah. Mm.
kwa Buza hii labda ubahatike eh?
Ah, mimi nani? Nyinyi ndo wenyeji mnasema hivyo, mimi nani nipinge?
Ah, ah, akiba ya maneno kama ilivyokuwa akiba haiozi, na mimi nakupa akiba ya maneno ya maisha, kwa sababu watu wenu wa mule ndani na wastaarabu, tumeishi nao vizuri.
Okay. Mm.
Kwa hiyo kama mtu una kitu cha ziada cha kumwelimisha, kama wewe kijana, wale wenzio wako hapa hapa siku nyingi, kwa hiyo mambo yao wanajua wenyewe, lakini nimekuona mpole, mstaarabu, ili usiweze kupotea kama wengine wanapokuja wanakurupukia mji wanapopotea. Kwa hiyo mimi nisingependa Kwa nilivyokuona mstaarabu, mpole, unaongea na watu vizuri, na hata pale kwenu ni watu wazuri sana.
Na ndivyo inavyotakiwa tuishi. Unajua unavyotoka mbali unakuja kuishi sehemu nyingine tofauti na nyumbani, inatakiwa uishi vizuri na watu.
Ni kweli.
Sasa na mimi
Hata dada yako, japo mimi sijamzoea sana dada yako, lakini ni mtu mzuri. Kila akipita hapa anatusalimia, tunaongea naye vizuri, mambo ya jamii hapa, majirani tunashirikiana, kwenye msiba, kwenye nini tunashirikiana. Ijapo mimi sijamzoea sana, lakini tunaongea naye vizuri, tunashirikiana naye vizuri.
Shida dada yangu kumzoea ni kazi, yuko serious sana yani.
Eti eh?
Yuko serious sana.
Lakini nyinyi ndani mnaongeaga?
Ah, mimi mdogo wake lazima tuongee naye.
Eh.
Kwa sababu tunaishi pamoja, hatuwezi tukanuniana na hatuwezi tukaogopana pia.
Si wa nyumbani lazima muongee. Eh.
Yaani licha ya nyumbani ni dada, yaani yule toka nitoke na mimi. Kwa hata awe serious vipi hawezi kunifanyia userious kiasi kwamba nishindwe kumwambia kitu au nishindwe kuongea naye
Ushabadilika, ushaanza kupata uso wa daa.
tena,
Da, kweli nakwambia.
kwamba Mbeya nilitoka sina uso.
Uso wa daa kivipi?
Eh.
Hamna dongo nyekundu.
Ah,
Umechana nywele kwa sasa hivi mtu wa Dar es Salaam.
ah.
Mm? Sasa hivi umekuwa mtu wa Dar es Salaam rasmi, unaenda kazini unarudi, hapo bado kujipata tu, ukijipata haiya, umezaliwa hapa.
Hamna, ni swala la muda tu, ni swala la muda. Muda ukifika utaona mabadiliko.
Mm. Amna, ushaanza kubadilika, ushaanza kubadilika, ufikiri umekuja hivyo basi na wewe ah, wewe hapa huku kuna mavyakula bwana, huko vitu vya kiasili asili.
Eh.
Saizi ungekuwa unaenda kazini sasa hivi ungekuwa muda mrefu huko unavuna mpunga
Ah, sasa sisi kwetu
na umekuja na mchele jirani, hata hujaniletea na wewe.
sawa, mimi nilikuwa sijui nakuja kukutana na wakina nani, alafu isitoshe nimekuja kule moja kwa moja.
Sasa basi na wewe ukirudi utuletee basi mchele kidogo, nayo maharage ya Mbeya.
Hilo swala dogo, maswala ya mchele, maharage, na saizi ndo msimu wake wa kuvuna.
Dada yako hawezi kukataza.
Hawezi, na siwezi nikatoka na kitu kule eti nikakipitilizisha nyumbani kwa ambacho nakuletea wewe kama zawadi, kama jirani yangu, wala usiwazi.
Mm. Utakuwa umetisha, maanake leo sielewi unarudi saa ngapi?
Nadhani kazi tunamaliza saa 12. Kwa hiyo ikifika saa 12 mpaka nafika hapa inakuwa mida ya saa moja moja.
Mm. Ah, basi
Kibaya zaidi huko hiyo saa 1 tayari kunakuwa kuna giza.
ah, ah, sio mbaya. Ina maana Mbeya hamna kiza saa 1 kama saa 12.
Na Mbeya, yani Mbeya kiza kinachelewa sana kuingia.
Eh.
Huku naona saa 1 kasoro tu kiza hicho hapo.
Ah.
Kule at least saa 1 na madakika ndo naona kiza kinakuwa kimeanza kutanda.
Umeona sasa watoto wanapitapita njaa, mi nitapambana.
Mm.
Mchana tutapiga fresh na usiku. Sasa hicho utakachoniletea wewe mchele na maharage, itabidi uwe sasa hivi ratiba ya kesho nisipate tabu. Leo nitapambana, tutakula.
Sasa kwani ndo nimeshatoka Mbeya jirani? Si umesema nikienda Mbeya nikirudi?
Eh, unatembea kurudi, sisi hatuelewi hapa jirani kwa niongee kwa nguvu watu wanisikie. Huko ndani kwenu hamna chochote.
Ah,
Maana pale msosi upo, hawana njaa njaa pale. We, napajua pale.
sasa huko kuna wenyewe masuala ya jikoni mimi siyaelewi bwana ZAMA.
Wewe ujija hata na chochote. Maana ndo kwanza una siku ya tatu leo, na maana umekuja mikono mitupu.
Akuja nakuja na vitu lakini tayari nishawakabidhi wao.
Mm.
Tena niingie tena kuchota tena kweli na kwa hekima hiyo ZAMA.
Basi haya, nisikucheleweshe jirani yangu.
Mm. Eti, eh.
Kijaliwa si tupo hapa.
Sawa.
Haya, haya,
Sisi tupo. Naona utawasalimia wanko wanko wale wadogo wadogo ambao hawajaamka.
haya, sawa.
Ah, mtafuga samaki hapo sasa ZAMA.
We acha tu chemchem.
Haya.
Haya. Ah,